Bwana Yesu asifiwe tena. Munamkaribisha rais hapa, si ndio? Tulitembea na yeye hapa kipindi kilichopita mara 10, na ndio maana ametukumbuka leo hii na akatuletea maendeleo kwa wingi. Na ndio maana niliwaambia mimi ile njia ambayo hutembea, natembea njia ya mwananchi, ile ambayo mwananchi ataweza kufaidika, sio njia ya mtu ambaye ni tunaenda kufanya upinzani. Tulisema tunaenda kufanya Ruto hapa Igembe weza kutuwekea tarmac hapa Maua na ikakamilika, na wakina mama wanafaidika na hiyo barabara. Pale Annex, Mheshimiwa Rais, ulitupatia pesa na tukaweka lami na hiyo barabara inatumika, Rais. Pale Adhero tulienda hapo tukatengeneza market na saizi inakungoja tuende tukaifungue, Rais. Huyu deputy president wako Mheshimiwa Kithure Kindiki, wakati alikuwa interior minister, uliweza kumuinstruct aweze kutupatia tu sub counties hapa Igembe, akaweza kutupatia sub county 2 na ukaauthorize ziweze kupewa pesa, na saizi zimejengwa. Ni hapa tu hatujamaliza, lakini pia hiyo kama vile ambavyo uliweza kuniambia ya kwamba hizo hela ambazo zimebaki za kujenga Maua sub county headquarters, pia hiyo nayo tunaimaliza. Kumaanisha rais wetu ni mchapakazi. Ni mchapakazi ama si mchapakazi? Kuna watu wengine walikuwa wanadhani wakiingia katika kazi ya uongozi wanaenda kulala kule Nairobi, hakuna kufanyia mwananchi kazi. Hapa tumeweza kuzindua ile market ambayo niliweza kukuja hapa nikawaambia rais ameweza kutupa pesa, na Rais William Ruto aliweza kuniambia Mheshimiwa John Paul, hapa Maua wananchi wa Maua ni wachapakazi, na kwa hivyo sitawajengea soko ndogo, nitaweza kuwaongeza another floor, na ndio maana mnaona ile soko inaanza na ni soko nzuri ambayo itasaidia wananchi wa hapa. Rais, mimi nashukuru sana sababu ya mambo ya university hiyo umeweza kutatua, umeweza kututatulia mambo ya Maua Stadium. Nakumbuka wakati ambapo nilifika kwako nilikueleza mambo ya hawa vijana na hiyo ukaweza kutusaidia. Ile Huduma Center ambayo tumetoka kuzindua pale Rais, ile Huduma Center itaweza kuwa ina serve sub county 6 hapa Igembe. Na nikuambie Rais, sisi tuko nyuma yako, hatutatishwa na mtu yoyote ambaye anajifanya ni yeye anajua hao watu. Kabla ya nimjue mimi, nilikuwa nimekujua na ni wewe uliniweza kuniambia yule mtu ni nani. Na kwa hivyo mimi niko hapo kuhakikisha tumefanya kazi na wewe. Rais, kuna kitu tu ama kuna vitu viwili tu ningetaka kuomba kutoka kwako. Rais, pale Kemongoro, unakumbuka tulienda Ndherone tukafanya mkutano pale. Na wakati ambapo tulifanya mkutano pale, uliona wale ni watu wachapakazi na watu ambao ni wakulima. Na huko chini ndiko kuna wapatia hawa chakula. Rais, tafadhali nipe angalau kilomita chache za kufanya kule hapo Kemongoro, Ndherone, Kilili mpaka Kisimani, na pia hadhi Antoamuo mpaka Kiegoi, ili hawa watu waweze kufaidika. Na ya mwisho, sababu umeyatenda mengi. Hapa Maua tuko na walimu